Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja twende kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Tutaanza na mstari wa 16. Matendo ya Mitume sura ya 16, tunaanza na mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi kimoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta. Ukisoma tafsiri za Biblia zingine, huyu pepo wa uaguzi alikuwa ni joka, tena aina ya chatu. Unajua, tunajifunza moja kwa moja basi kwa kuangalia maandiko sehemu mbalimbali. Wakati mwingine roho mbalimbali huwakilishwa na aina ya wanyama fulani wanaoonekana katika roho. Ukifunuliwa unaweza ukaona joka, au ukiota ndoto. Njia rahisi ya wengine, hata wale ambao hawana uwezo wa kuona katika hali ya kawaida, ni wakati wamelala. Ukilala wakati mwingine unaweza ukaona nyoka, au unaweza ukaona simba, au unaweza ukaona mbwa, au unaweza ukaona nyati. Hawa ni wanyama wanaowakilisha roho mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mwanamke alikuwa na roho hiyo ya chatu, ndiyo iliyompa uwezo wa kuwa anatabiri na kuagua. Na kuna watu waliokuwa wanammiliki wakawa wanajipatia fedha kupitia shughuli zake za uganga. Sasa tunajifunza madhabahu. Kuna mtu anakuwa amejitoa wakfu kwa ufalme wa giza, yuko madhabahuni pa Ibilisi mfululizo, kiasi ya kwamba yeye na ile madhabahu huwezi kutofautisha. Kwa hiyo unajifunza hivi kwamba uko uwezekano wa mtu mwenyewe naye kuhesabika kama ndiye madhabahu mtu, kwa sababu amekuwa kwenye hiyo madhabahu muda mrefu, anajitoa muda mrefu. Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo. Lakini hoja nataka ukaangalie hapa kwamba huyu mwanamke katika mstari wa 19, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya watu wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Ni kwa nini? Yaani wewe umeenda Manyoni ukaona msichana wa kazi wa mtu, maana huyu alikuwa si kijakazi, sio mke wa mtu, kijakazi. Ukaona msichana wa kazi wa mtu ukamhubiria akaokoka, lakini mji mzima wa Manyoni ukakuinukia mpaka mkuu wa wilaya. Unadhani huyo kijakazi ni kijakazi tu?
Alikuwa na nguvu nyuma yake, kwa sababu yeye alikuwa anahudhuria kwenye madhabahu inayowakilisha eneo lile lote, na yeye alikuwa ndio msimamizi wa madhabahu ile. Ndio maana mji mzima ulitaharuki kwa sababu ya huyo mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa hivyo. Ni sawa kabisa na yule aliyekuwa kwa Wagerasi kule kwenye Marko 5, alivyotolewa pepo mji mzima ukataharuki, kwa sababu pepo alilokuwa linamiliki lilikuwa ni pepo linalomiliki eneo zima. Nitakuja kukufundisha hatua ya pili ya somo la kumiliki. Nimeshafundisha hatua ya kwanza, lakini hii hatua ya kumiliki. Niliwahi kusoma kitabu cha mtu mmoja, anasema imani yako isipokwenda ngazi ya kufika hatua mtu mwingine asiyeelewa akakuona kama umekuwa kama mchawi, bado imani yako haijafika juu. Sasa hapo ndo nitakapokufundisha namna ya kumiliki. Unaona, kama ambavyo huyu kijakazi tu, kwanza kwa kusoma tu pale unaelewa, wala alikuwa hata hajasoma, wala kwa yeye kama yeye wala hakuwa tajiri, lakini alikuwa na mapepo yalikuwa yanamiliki eneo lote. Watu wengi walikwenda kwake kuaguliwa. Kwa hiyo alikuwa ni mwanamke kadogodogo, lakini mwenye mamlaka. Sasa namna inavyokuwa, wewe unaweza ukajiweka kwenye nafasi ya kuwa hivyo hivyo ulivyo kadogodogo. Inawezekana unajiona huna elimu, huna mali, lakini unaweza ukamiliki kwenye nafasi ya kushika mji mzima. Inawezekana ukamiliki kwenye nafasi ya kushika nchi nzima, kwa sababu unahudhuria kwenye madhabahu inayomiliki eneo lote la namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninyi waombaji wa hili kanisa, nikimaanisha ninyi wote, tulishatamkiwa kwa unabii kwamba tutakuwa tunasababisha mambo ya kitaifa kwa maombi yetu. Hapa tutasababisha mambo ya nini? Ya kitaifa kwa maombi yetu. Kwa hiyo ina maana hii madhabahu ni madhabahu ya kitaifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina maelezo mengi, ni kwa sababu Mungu alisema kwa unabii, sio kwetu wenyewe. Watu wengine walikuja wakasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka mwingine alinukuu Yeremia 1 mstari wa 9 na wa 10, akiwa anazungumza kwa habari ya hii madhabahu ambayo sisi hapa tunaabudu. Kwa hiyo ni muhimu, unaweza kabisa kama utahudhuria madhabahuni vizuri, utamiliki, utakuwa na uwezo wa kumiliki taifa. Ina maana yule pepo anayemiliki taifa anakuwa chini ya miguu yako. Utaweza kumiliki mkoa. Ina maana yule pepo anayemiliki mkoa anakuwa chini ya miguu yako. Unaweza kumiliki mji mzima. Ina maana yule pepo anayemiliki mji mzima anakuwa chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisiendelee sana, lakini unaona kule mbele wakati Paulo na Sila wamekamatwa, walipigwa wakiwa wale watu wana lengo kwamba wafe, kwa maana wamepambana na Mungu wa eneo lile kwa kumfungua yule binti. Lakini Paulo na Sila walifanyaje? Walikwenda kisiasa? Hapana. Usiku wa manane wakaanza kusifu na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema usiku wa manane wakasifu na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida yako wewe na shida yangu mimi, tunakuwa wepesi mno wa kuweka lawama kwa watu. Ni rahisi sana ukiwa kwenye kwaya ukalamu mtu.
Ni rahisi sana ukiwa kanisani hapa ukalaumu kiongozi fulani au mchungaji. Ni rahisi sana kama wana wa Israeli walivyomnung'unikia Musa kwa kukosa maji, kwa sababu wanajidhani ni swala la mchungaji. Sio swala la mchungaji. Wewe kuwa na shida yoyote, labda ya ndoa, labda ya kukosa mume, labda ya kukosa ajira, labda ya kukosa watoto, sio swala la mchungaji wala sio swala la kanisa, kwa sababu likiwa swala la kanisa au mchungaji, ndio maana wengine wana option ya kwenda kanisa moja mpaka lingine. Kufanya hivyo hakuleti majibu. Wewe unatakiwa kumjua Mungu wako, na ukishamjua Mungu wako, baada ya kuwa yeye amesema ni wapi utalitaja jina lake, ndio maana ukaokoka ukaja hapa. Ina maana ndipo hapo utapaswa kulitaja jina lake, kuliitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutoa dhabihu zako na sadaka zako. Basi unachofanya unamtafuta Mungu kwa namna gani? Kusifu na kuabudu. Unamtafuta namna gani? Kwa maombi. Unamtafuta namna gani? Kwa sala. Unamtafuta namna gani? Kwa kujidhabihu zaidi. Yeye ataonekana katika hayo ambayo wewe unasumbuka nayo. Paulo na Sila usiku wa manane wakalia, wakaomba, na Mungu akashuka akatikisa eneo. Sasa kama kwa wale ambao hamfahamu, mara zote kutoka vitabu vya Agano la Kale mpaka wakati hata wa Yesu wakati anafufuka, kila tetemeko linapotokea uelewe wakati watu wamefanya maombi au namna yoyote ya kimungu inapokuwa inaendelea, uelewe wanakuwa wameshuka malaika wenye jina la enzi, ni malaika wa vita. Kumbuka Jonathan alipokwenda kulikabili jeshi la Wafilisti, tetemeko lilitokea na Wafilisti wakauana wao kwa wao. Kumbuka siku Yesu anakufa, tetemeko lilitokea, ni kwa sababu malaika wa Mungu alishuka. Kumbuka Yesu anafufuka, tetemeko lilitokea, ni malaika wa Mungu wa vita walikuwepo. Kumbuka wanafunzi wa Yesu kuna siku waliomba, mahali walipokuwa wamekaa palitikiswa. Hao ni malaika wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo malaika wale walikuja kupambana na hizo roho ambazo huwa zinapata nguvu kupitia dhabihu ambazo watu wa eneo lile wametoa, kiasi cha kwamba wamemilikiwa na lile pepo. Wakati Paulo na Sila wanaomba na kusifu, uelewe ya kwamba walipata uwezo wa kumiliki, walipata uwezo wa kutawala katika roho. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu aliyekuwa ameamrishwa awafunge, ndiye ana mamlaka ya hao watu, alitaka kujidhuru. Alitaka kufanyaje? Alichukua kisu, sijui ni mkuki, ajiue. Paulo akamzuia. Katika roho ni sawa na kwamba limetendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ile mamlaka iliyoshikilia eneo lile mpaka likawaamsha watu wamuue, watake kumdhuru Paulo, tayari limeshashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule tu kutaka kujidhuru mtu aliyepewa mamlaka, na hiyo mamlaka kwa niaba yetu, mlinde huyu, huyu anataka kujiua. Sikia, Paulo na Sila wamesifu, wameabudu. Kilichotokea, minyororo mikatale kwenye maisha yao wenyewe imekatika, gereza limetikisika, na wale waliofungwa pamoja nao pia wamefunguka. Umeelewa? Wewe utakapokuwa unakaa madhabahuni inavyotakiwa, watu wengine watafunguliwa.
Utakachokielewa ni nini? Utakapowaambia habari za Yesu, itakuwa rahisi kwao kuja hivi, itakuwa rahisi kwao kupona, itakuwa rahisi kwao kufunguka mapepo yaliyowafunga, kwa sababu tayari umesha miliki katika ulimwengu wa roho nafasi ambayo pepo lilikuwa linayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya madhabahu. Tulikuwa tunazungumza habari ya ile madhabahu ya Mungu mtakatifu inapokuwa imepewa nguvu kupitia ibada unazofanya wewe, kupambana na zile madhabahu zingine zinakuwa zimetokana na kupata nguvu kupitia utendaji wa roho zingine za giza kwa yale mambo wanayoyafanya wao. Wao watakuwa wametoa sadaka za watoto, watakuwa wametoa mbuzi, watakuwa wametoa pesa, watakuwa wamefanya manyanga, wamepiga ngoma, wamefanya vitu vingi ili kuipa nguvu madhabahu ya giza. Wewe unasifu, wewe unaomba, wewe unatoa sadaka, wewe unahudhuria ibada, wewe unaendelea na maisha ya kumpendeza Mungu, unaendelea kutamka imani. Tayari nguvu itakuwa inaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho kupambana na vyote vilivyo kinyume na kusudi la Bwana. Sasa ngoja nikupe akili kutokana na hili neno, maana wakati mwingine tukizungumza mambo haya bila kuzungumza application ya maisha ya kawaida, unaweza ukawa unaendelea kuwa katika hali ya kawaida siku zote wakati unayo neema. Kwa wale ambao unaona ni kama vile kuna mpambano unaendelea, mfano ukilala kuna kitu unaona, labda biashara yako kuna kitu unaona. Mfano kulikuwa na mama mmoja alikuwa anasali hapa, akienda kwenye eneo lake la biashara anakuta wamekunya, anakuta wamekojoa. Kwa mpango kabisa alikuwa anaelewa kwamba mambo hayo ni uchawi kabisa unafanyika. Unajenga nyumba unakuta watu wamekunya, unakuta watu wameweka mahirizi, unakuta kuna mambo, natoka hapo unakuwa huna uwezo wa kuendeleza nyumba yako. Unaamka asubuhi unashangaa kwenye nyumba yako mlango wa mbele unakuta kinyesi au unakuta vitu vinavyoashiria kwamba kuna vitu vinafanyika, au unakuta chumbani kwako kuna damu, damu mbichi, kama vile kuna mbuzi kachinjwa alafu damu yake imedondokea huko. Damu kabisa. Au ghafla unashangaa chumbani kwako kuna mainzi ambayo hayakuwepo mwanzo. Labda ghafla unashangaa kumekuwa tuna mapaka, mapanya, kwa namna ambayo hukutarajia, ni ghafla, kwa sababu mpaka mapanya wawe wengi lazima wazaane. Sasa kwa nini wanakuwa wengi ghafla? Vitu kama hivyo nitakiwa kuviangalia, na unaanza kuona kuna namna ya mkandamizo upande wako wa roho. Kuna namna utaanza kujiona unaanza kuzonga. Nikisema kuzonga sijui unaelewa. Yaani ile namna yako inapungua, unafubaa. Kwa hiyo kama ulikuwa unang'ara, hung'ari tena. Kwa hiyo kama una biashara unashangaa haina wateja. Kama unaenda kazini unashangaa kibali kimepungua. Kama ulikuwa na afya njema unaanza kuona mwili wako kama hauko kawaida. Ni kama kuna kitu kimekushikilia. Ukiona vitu vya namna hiyo, hivyo vyote nilivyovitaja, dawa yake wewe ni kuifanya madhabahu yako na Mungu wako kuwa na nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nyumbani kwako uwe na eneo maalum ambalo huo unaenda kila siku kuomba. Kama ni pale kitandani kwako ndio huwa unapiga magoti na kuomba, basi iwe hivyo. Kama huwa unaenda sebuleni, basi iwe hivyo mara zote. Pata nafasi usifu, pata nafasi soma maandiko, halafu yaweke kwenye maombi. Hivyo tu, endelea kuomba.
Unavyoendelea kuomba, kuna kitu moyo wako utaambiwa cha kufanya. Wakati mwingine inaweza kawa ni sadaka, itoe tu kwa imani. Wakati mwingine inaweza ikawa ni jambo fulani ufanye, uamini moyo wako. Lakini wakati mwingine sauti zinaweza zikaja za kudanganya. Ndio maana una mchungaji, unamshirikisha, nilikuwa naomba, moyo wangu unapewa kufanya jambo fulani. Unasemaje mchungaji katika hili? Mchungaji atakupa mwelekeo. Ukishafanya hivyo, lazima madhabahu inayopambana na wewe itavunjika. Lazima nguvu iliyoelekezwa kinyume cha maisha yako itaharibiwa uwezo wake, na lazima wewe utapata upenyo na Mungu wako atatukuzwa. Hebu sema amen. Jambo la kwanza, usiogope. Jambo la pili, usiogope. Jambo la tatu, usiogope. Yaani siri na sheria ya kushinda madhabahu za kishetani hasa za kichawi ni kutokuogopa, kwa sababu unamjua Mungu wako na nguvu yake. Usiogope. Usiogope usiku, usiogope asubuhi. Isaya sura 54, sura 54 mstari wa 14. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa na hofu haitakukaribia. Utakuwa mbali na kuonewa kama hutaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa mbali na nini? Na kuonewa. Watu fulani, nilikuwa bado niko Morogoro, walikuja wakasimulia kanisani kwamba ilitokea kukawa kuna kitu pale kitandani kwao, sijui ni mtu, sijui ni nini. Wakitaka kukiondoa, wanavyovuta hivi wanafika mpaka mlangoni. Si unajua kitanda chako kilipo, wanafika mpaka mlangoni, lakini bado sijui ilikuwa ni mtu, sijui ni kitu, bado kipo kitandani. Lakini wamefika mpaka wapi? Mpaka mlangoni. Sasa ni kitu gani kinachovutika lakini pale kitandani hakiondoki, lakini kinafika mpaka huku kuliko? Mara nyingi akili ya kawaida ni kuingiwa na hofu. Tumepatwa na nini? Hata unavyoanza kukemea, utakemea katika hali ya hofu. Ndipo hapo watu wengi wanaosimulia mashambulizi ya kichawi huwa wanaishia kudhani uchawi una nguvu kuliko wao, kwa sababu hawasimami kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa? Unatakiwa usiogope. Na mambo yote yanayofanana na uchawi yote ni mauzauza. Ina maana sio kweli, ni mambo yanayochezea akili yako. Mfano, unaweza ukashangaa unasimama mbele ya huyu mtu, yeye kichwa chake kinageuka kinaanza kuangalia kule, lakini bado anakuona na bado anasema na wewe. Wewe unapaswa kuelewa hayo ni nini? Mauzauza tu, hakuna uhalisi wowote. Kwa hiyo wewe unapaswa kufanya nini? Kutokuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Usipoogopa, ile mamlaka kutoka ndani mwako inafanya kazi. Nazungumza kitu ninachokifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa kule Morogoro, eneo linaitwa wanaita wapi kule? Kule ukiwa kabla ya kufika Sua upande huu panaitwaje pale? Vibandani. Pale vibandani Yaani pale palikuwa ni ngome ya uchawi siku zile, sijui kama leo labda pamebadilika. Siku moja mke wangu ndio mjamzito wa huyu mtoto wetu wa kwanza. Uzuri siku hiyo nilikuwa nimefunga, ninaomba. Sasa ikafika saa 6 nikasikia sauti isiyokuwa ya kawaida. Lakini kabla ya hiyo sauti nikaona kuna kitu kinatoka, yani kabisa kinatoka kwenye hapa kwenye kifua changu kama mwali wa moto umeenda mpaka chumbani. Mimi niko sebuleni nimepiga magoti ninaomba. Saa hizo ni saa 6, mke wangu amelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikasikia ilivyofanyika hivyo tu haraka, ni tendo la dakika 2 hata dakika moja haijafika, ni sekunde, nikasikia pi. Sasa nikaamka, nikafungua mlango, nikaenda. Alafu yeye ananiambia, sasa unafanya maombi gani? Unaruhusu watu wanakuja? Kulikuwa na mtu amekuja kunikalia kwenye miguu. Sasa nikamwambia ndio maana nimekuja. Yuko wapi? Anasema amekimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mfano haupo kwenye maombi. Pili, unaingiwa na hofu. Ina maana wale walichokikusudia katika maisha yenu kinafanya nini? Kitatimia, ama mimba kutoka, ama madhara mengine tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huko huko Morogoro kulikuwa na mama mmoja alilala usiku, akaota kama vile anaota kama vile haoti, kuna kitu kinatoka nje, mkono unatoka nje unaingia mpaka mtumboni kwake. Alikuwa mjamzito, halafu huo mkono kachukua kitu ukakitoa. Alivyoamka akaanza kuomba, lakini kulipokucha asubuhi mimba ikatoka. Kwa hiyo haya mambo ni mambo yapo, lakini hizo ndizo zenyewe madhabahu za nini? Za giza. Lakini kanuni ni kwamba usiogope. Wewe unatakiwa kusifu, unatakiwa kuabudu, unatakiwa kusimama kwa imani. Tayari madhabahu ya giza unafanya nini? Unaishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya mamlaka, lakini wakati umehofu hayafanyi kazi. Maombi ya mamlaka wakati una hofu, umeogopa, hayafanyi kazi. Mtu mwingine anakuambia niliomba usiku kucha, yani vita nilivyo navyo, lakini alikuwa na maombi huku anaogopa, haiwezi kufanya kazi. Lazima wewe kama mtu huyu, kwa mfano, aliona lijitu halina nyama, linatembea, ni mifupa tu. Makaburini. Unatafuta nini hapa wakati wewe unatakiwa kuwa makaburini? Wala hakuanza kuomba. Yeye anajua mimi maisha yangu yamehifadhiwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata ukianza kuomba, maombi ya saa hiyo hayakusaidii. Kama ni matamko, yawe ni matamko ya mamlaka, sio maombi ya saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengine wanasema mchungaji akaniombea kivivu. Sio kivivu.
Yes.
Yaani maombi yanayofanya kazi ni yale yaliyofanyika kabla ya wakati huo. Kinachofanyika hapo ni ile neema aliyoipata mtu alipoomba, lakini saa hizo anatumia ile neema aliyoipata. Kutokea kwenye hiyo neema anatamka neno la mamlaka. Lakini yule hata neno la mamlaka hakusema. Alichofanya, unajua alifanyaje? Alipoangalia akasema, we unapaswa kuwa makaburini, unatafuta nini hapa? Akageukia upande mwingine akajifunika, akajifunika vizuri. Shetani anapoona amedharauliwa, yani huwa ndio ushindi unao wewe. Kwa hiyo likafyonza tu, likafanya likageuka, likaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope, kwa sababu wewe uko ndani ya Kristo, katika Mungu hawezi kukufikia mchawi. Haleluya. Baba mmoja alikuwa anahubiri huko Amerika Kusini. Watu wa Amerika Kusini wana mambo mengi yanafanana na Afrika. Kuna waganga, kuna wachawi kama unavyoona huko. Alienda baba mmoja kuhubiri Injili. Wakamkaribisha. Ulikuwa unahubiri huko unawatia watu moyo. Wakamtembelea. Akashangaa pale hotelini amelala, alipolala upepo umeingia. Madirisha yamefungwa lakini upepo umeingia. Madirisha upande mmoja, yaani mpaka mapazia yanasimama hivi kwa upepo unaokuja, yamepeperuka mpaka yamesimama hivi. Si unajua mapazia yako hivi, sasa yamesimama kwa ule upepo. Kilichofuata, kitanda kikaanza kutoka pale kilipo, kinatetemeshwa ti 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 ti. Yule jamaa akasema, in the name of Jesus. Pepo kafanya nini? Ukatulia. Wakatulia. Mapazia karudi kawaida. Na kitanda kikaacha kutetemeka kuja katikati kutoka kinapokaaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule jamaa akasema, yani nipate kazi ya kukirudisha kitanda. Rudi urudishe kitanda kilikokuwa. Lile tena upepo kama kawaida. Kitanda kikarudi kilikokuwa. Alafu ndio akasema, na kuamuru rudi ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapazia hivyo hivyo alikuwa ameshafanya hivi tena mara ya pili. Pepo likaondoka. Kama alikuwa ni wachawi wengi wamekuja, sijui vyovyote. Lakini jamaa kitanda chake kikarudi, akalala vizuri. Ni wale wanaoelewa mamlaka yao. Lakini mtu mwingine siku hiyo ndio si kulala hamna. Wasiwasi wa kwamba wamenitembelea, kwa hiyo nikaomba usiku kucha. Hamna shida, unaomba ndio, lakini isiwe kwenye hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nimeenda Kondoa. Sasa mama akaniambia, Kondoa wewe mwangalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaenda, ifika saa 4 akanipigia simu. Baba Ruti, uko wapi saa hizi? Nikasema niko hotelini. Unafanya nini saa hizi? Nikasema nimelala. Yaani unalala kabisa Kondoa? Nikamwambia ndio. Na nililala. Naamka kuomba kwa ratiba yangu. Sio kwamba eti kwa sababu siku hiyo niko Kondoa ndio silali. Maana yake unawapa nini? Unawapa yani utukufu basi. Tumia labda neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uyaamini maombi uliyoyaomba huko nyuma. Lazima uiamini ile mamlaka ulionayo. Kushinda madhabahu za giza, unapaswa kuelewa hicho.
Utathibitika katika haki. Yaani maana yake uwe na uhakika umeokoka, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hofu haipo, kwa maana hutaogopa. Usipoogopa tu, nguvu ya Mungu itafanya kazi, kwa sababu hofu ikiwepo, imani ikiwepo, hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hivyo. Halafu nimesema ukiona hayo niliyoyasema, mainzi ghafla chumbani, sijui nini, ghafla nyumba yako imekuwa na mapanya wakati hawakuwako, ghafla kuna hali ya kuona, yani ukiingia chumbani kwako kama vile nywele zote zinasimama, mambo kama hayo, kuona kana kwamba kuna mtu yupo. Unajua, kwa wale wengine hamfahamu kwamba mtu anaweza akaja chumbani akawa yupo ndani ya nyumba, humwoni kwa macho, lakini kwa kuwa roho yako iko hai inamuona, ndio maana unasisimuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si uogope, wewe unapaswa kuelewa macho kama alivyofanya Paulo na Sila, unafanyaje? Unasifu. Kama alivyofanya Paulo na Sila, unafanyaje? Unaabudu. Kama alivyofanya Paulo na Sila, unafanyaje? Unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaitia nguvu madhabahu. Basi madhabahu kwa madhabahu zitapambana, nguvu kwa nguvu zitapambana, na Mungu kwa Mungu atapambana, na mwenye nguvu ndiye atakayeshinda. Lakini wewe jiweke kwenye nafasi ya kumfanya Mungu wako ashinde kwa kumwamini na kumpa nafasi kupitia kusifu na kuabudu na maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Takuja kukuonyesha siku nyingine kwa nini watu wengine hudhani wameomba wakati kumbe hawajaomba. Na ndio maana hawajibiwi, na ndio maana mapepo yanakuwa na nguvu juu yao. Fumba macho yako. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunasema asante usiku wa leo, jioni ya leo ambayo umetupa nafasi ya kuwapo mbele yako. Tumelisikia neno lako, tunaomba mkono wako wenye nguvu usitupungukie. Tupe kuendelea kuelewa nguvu ya madhabahu, kama ambavyo Paulo aliweza kufanya watu wa eneo lile la Filipi na eneo la Efeso wakaona uhuru wa kuweko uweza wako. Basi tusaidie sote kuona uweza wako katika maisha yetu siku zote za maisha yetu. Tutumie kumiliki na kutawala pamoja na Kristo katika maeneo tunakotokea, katika eneo tulikozaliwa, na katika eneo hili ambalo umetuleta kukutumikia ama kutumikia taifa letu au kufanya mambo mbalimbali ya familia zetu. Wema wako Baba usitupungukie. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti, kila mmoja watu hawa namweka mikononi mwako, nikiomba kwamba akawe baraka kwako, akawe baraka kwa watu, na wewe Mungu ukambarikie ukilikumbuka agano lako katika maisha yako. Ni kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama kuja na sadaka yako, mtolee Mungu. Tutaendelea na somo letu siku ya Alhamisi, lakini kama nilivyosema,